Kwa sababu Yanga unajua anakutana na Fountain sio muda mrefu sana eh? Kwa hiyo nafikiri Simba, Yanga, Azam sijui na nani, hizi timu za top 4 zijipange kwa sababu wa jamaa wameshindilia, wana kikosi cha kutosha. Nje wana wachezaji, ndani wana wachezaji. So kwa kocha yule Folz anaweza kafungwa na ujamaa.
Sasa Friji Bovu, hapo hapo kwa Romain Folz unasema kwamba kitu ambacho kimemfanya abaki pale Young Africans ni pesa, kwamba walikuwa wanataka aondoke ni viongozi au ni wachambuzi tu walizusha Viongozi hawana raha.
Viongozi hawana raha. Wameshikwa pabaya. Sasa hivi wenyewe ndio wameshikwa pabaya. Wameshikwa pabaya kwa sababu unajua makocha wengi kweli waga wanakubaliki tu kuondoka. Fair tu, nafanya fair. Bana, no way out, acha tu niende. Sasa hiki chuma nimeambia mimi kosa langu nini?
Kwani nimepoteza mechi?
Sijafungwa. Lakini kama mna hiyo pesa, kwa sababu kwenye kuterminate contract pale lazima mimi unipe kitu ambacho nakihitaji. Tulichowekea ile fidia, sio? Sasa Yanga wakiangalia mzigo ni mrefu, lakini jamaa ameweka msisitizo. Yanga wanamtaka ule kocha wa viungo abaki. Mashine ile.
Ambaye alikuja naye
Alikuja naye jamaa na ehe. Alafu Roro yeye anataka aje na konvoi lake na yeye.
aje na watu wake.
Ehe, Romuald Rokotundrabe sijui Rakotundrabe yule.
Kwa mambo amechanganya.
Anataka naye aje na watu wake. Sasa mambo akachanganyikana pale. Akayavagaa, bwana wewe. Kumbe unataka kuja na watu wako. Alafu huku jamaa anataka kuondoka na watu wake. Na Yanga anataka wa viungo wabaki na kocha wa makipa. Kwa hiyo ni mtihani mwingine. Kwa hiyo Folz Yanga wanaye na watahangaika naye sana msimu huu. Yule jamaa mpira hajui kusema kweli.
Watahangaika naye au watatamba naye?
Watahangaika naye, watatamba naye kwa sababu mimi Folz anapiga pasi tatu. Sasa hivi anapoteza mpira, pira ngogwe, pira kande, pira gumu lile bro.
Bila
Leo umeona mpira ulivyonyumbulika? Umeona?
Na umezungumzia wachezaji wengi hapa, lakini umesahau kumzungumzia Jimson Mwanuke.
Mwanuke kuna muda simzungumzii kwa sababu kuna muda hakucheza kama ambavyo nilikuwa nimezoea kumuona. Na ndio maana hata kocha alikuwa anamuita anampa maelekezo, panda. Yeye alikuwa anapiga sana back pass. Baadaye alikuja aka gain momentum akacheza vizuri. Namwamini Mwanuke. One of the best player. Unajua yule ni versatile, anaweza akacheza winger, akacheza fullback. Mimi kama ni coach Eliza angemweka kama winger, angempa sana kitu kilicho bora.
Eh.
Angecheza chini, kupanda Mwanuke ni changamoto kwa sababu pia alikuwa anakutana na jamaa wa Jeda wale bro, wana miguvu.
Ngumi.
Wako vizuri sana. Lakini wote kwa ujumla, wewe kulandana si ulimuona pale? Wewe leo si umemuona pale Derrick Mukombozi? Chuma kile hujakiona? Kile chuma kilionyeshwa kadi nyekundu kikafutwa dhidi ya Simba. Gonga sana watu, walikuwa wanamwambia Ateba nitakung'ata sikio. Sasa Ateba akaenda kushtaki kwamba mimi nimetukanwa. Kadi nyekundu liko hapa, akavaa na usinga. Unaelewa? Kwa hiyo wana watu kisoma kweli, wana wachezaji wengi bora mno, parapande kwa golini pale.
Lakini Friji Bovu umezungumzia upande wa Yanga, lakini pia umesahau pia hata Simba Sports pia wana kocha mgeni.
Amalizi tuondoke jamani tukale. Mimi njaa inauma bwana. Yule dude. Hivyo umeona lakini. Yule ni meneja.
Meneja mkuu, yes.
Meneja mkuu Dimitar Pantev. Yuko na mambo mwingine anaitwa Baiko Simeonov. Nikiwa naongeaga Simba tunasema oh bwana unafurahia.
Watu wa Bulgaria
Na pia amemleta kocha makipa pia kutoka kwao, jamaa na umri wa miaka 53.
kutoka kwao.
Yeye Simeonov pamoja na Pantev wana 49 wote wawili. Lakini yule jamaa sisi tayari tushaona mpira wake. Unajua hatutaki sana kujaji eti kocha sijui mechi tano mechi ngapi. Brother alimshika Simba pale kwa Mkapa pale pale.
Hata kule kwao.
Hata kule alimkamata kwa Mkapa Simba, tukawa tunajiuliza Simba ni yupi?
Simba ndio huko ugenini.
Ndio Gaborone? Alafu Gaborone ndio Simba ama ndio vipi? Simba akataka ule mpira. Hawajataka CV yake. Sasa mapunguani watu wameshakula makukuru wa makanda ambayo hajakobolewa, wanasema oh Simba unacheka nini bigi bwana?
Hana vyeti. Wanasema hana vyeti.
Eti hana vyeti.
Hayo makukuru ambayo hajakobolewa ndo
Wanahofia na muonekano wake.
Yale makukuru yale ukipiga ukiwa unaenda uani lazima maji yawe mengi. Unasikia? Sasa wanasema oh kocha hana vyeti brother.
Hana vigezo
Watu wameenda kuangalia yule jamaa akili yake. Wakaenda kuangalia falsafa anayoifundisha Gaborone United ndio Simba, Simba ya Pierre Lechantre, Simba ya nani huyu? Uchebe, Usems, akaja Sven Vandenbroeck.
ya Uchebe, yes.
Simba ile ilikuwa ni inatembea kwenye misingi, falsafa pira lunyasi, pira nyingi.
Wanasema no back pass.
Yes, lakini alipokuja Robertinho direct football, lakini pia hata yule Pablo Franco Martin pia naye alikuja hivyo hivyo, lakini alivyokuja Benchika ndo akaua kabisa system ya Simba.
Mzee objective.
Nakumbuka kuna mechi moja Simba anacheza na Singida EF inaitwa pale Liti, jamaa upara tukaona kwa mara ya kwanza.
Tuka Ihefu ile ilikuwa. Ilikaa kwenye benchi nusu saa
Akakaa kwenye benchi nusu saa, sasa sijui niondoke leo leo, akaharibu system ya Simba. Akaja akaingia dude lingine nani? Baada ya kuondoka Benchika ndo akaingia Fadlu Davids akarudisha ile Simba, walau akaanza kuishape, ingawa sio hivyo as much kama ambavyo Simba alikuwa. Sasa hili lidude hili Dimitar Pantev alipokuja kwanza kupiga ule mpira wa Gaborone, brother, hawana wachezaji wenye quality kama ya Simba, lakini muda mwingi walikaa juu. Mimi nakumbuka ile mechi dakika 90, ball possession 56 kwa 44. Shot on target amepiga 5.
Mnyama kazidiwa.
Kila mahali passing accuracy, kwa maana ile kupiga pasi zilizofika 90%. Simba 70%. So Simba ameangalia ubongo wake kuleta mpira, kurejesha ile heshima ya mpira wa Simba. Ndio hicho ambacho anakifanya. Amecheza na Al Hilal juzi mechi ya kirafiki.
Mm. Na mechi ni marudio tukaiwahi.
Amepiga pira jingi na leo pia, na leo pia. Kwa amepiga pira jingi nyingi nyingi sana. Unaona eh? Na alafu mimi naongea sana na wachezaji. Ni wapi tu za ndani. Mchezaji wa Simba mmoja, mchezaji wa Simba ananiambiaje? Mko makini hapo? Anasema bana, huyu kocha anasema ukipoteza mpira, yani mpira ukipotea kwenye zoni either mpinzani au ya kwako, within 5 seconds, sio minutes, yani sekunde ni 5, mpira umepata, umerudisha kwenye field of play.
5 seconds.
Kama mchezaji ujala ukashiba kule, kocha unakula mkeka.
Kama fitness yako mbombo,
Kama fitness yako ungaunga mwana au unaruka ruka mageto na kitambaa cheupe bro, ucheze ule mpira.
unavuta kama unavuta skanka,
Kama unakula kula stanga sijui, yeye anasema mimi nakula, mimi ni kocha, mimi nishavuka huko.
Au ndo maana hiyo ya pira mikazo?
Mimi nishavuka huko, mimi nakula hizo
Au ndo maana wanamuita kocha mikazo?
Anapiga pira jingi. Kwa hiyo wachezaji lazima wawe na stamina ya kutosha.
stamina,
Na ukipoteza mpira dakika 0 umepata. Simba hiyo kitu ilikuwa imepotea. Sasa mimi naiona ile Simba heshima inarudi, na huyu pira mikazo akikaza bro, ubingwa anachukua kweupe sana msimu huu.
kwamba wapinzani anaokimbizana nao kina Azam ya Ibenge, kina Singida ya Gamondi, Yanga ya Folz,
Azam mimi simwamini katika timu, siamini ni Azam bro. Yaani unaweza habari ya Azam si ameshadondoka juzi.
wana Ibenge
Ah, Ibenge sasa, Ibenge atajuta kuja pale. Ila Yanga Afrika hii inavyochechemea, nchecheme nchecheme ya Folz.
ya
Bro, mpira gani ule unachezwa? Anakutana na huyu jamaa huyu mwezi wa 12 si kesho kutwa.
23 ya tarehe 23.
Akiendelea kubaki Folz, Yanga watajuta. Unajua ni bora zaidi wapambano wamchukua hata Nabi. Nabi.